Amefundisha. Baada ya kufundisha ameacha mpaka watoto wake ambao pia wana uwezo wa kulifanya jambo la aina yoyote linalotakiwa Zahrawi. Hii ni nafasi ambayo tunatakiwa sisi tuige kwa Sheikh Mnyamisi. Tusisikitikie msiba tu, yeye ameshaondoka na yake ameshafanya, na aliyoyafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwangaza wa kutufanya sisi na sisi tuige. Na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kumrahamu, amlipe pepo kwa matendo yake na kwa ubora wake na yote aliyoyafanya. Wito wangu, baada ya kuondoka hawa wazee, sisi vijana na wazee mmoja mmoja aliyobaki, maana sasa hivi ukihesabu wanazuoni wenye umri wa Sheikh Mnyamisi au waliokuwa chini kidogo kina Sheikh Muhammad yani hawapo, ndio hao wanaokufa, watu wafa. Tujitahidi kuwa karibu, kuwa karibu kimawazo, kifikra, tusije tukaichukua nafasi hii ya kuondoka hawa wakubwa, sisi ndio ikawa ndio nafasi ya kufarikiana na kukorofishana. Tutumie msiba wao tena, taasisi zote. Hakuna taasisi sasa hivi ambayo ina shekhe anafika miaka 70, labda Sheikh Kigoda, baki wote ni 69 kuja huku chini, na kama wapo hawafiki wanne katika Tanga hii. Sasa tujitahidini kuwa karibu, taasisi wenyewe wawe karibu na taasisi kwa taasisi ziwe karibu, ndio tutaweza kuyaziba mapengo kama haya. Ikiwa kama tutazidi kufarakana, basi haya mapengo ndio yataonekana zaidi huko tunakokwenda. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, Mtume anasema katika uzuri wa Muislamu ni kuacha yale ambayo yasiyomhusu. Man yashghulu ma ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi, na anajishughulisha na yasiyomhusu yatampita yeye yanayofanyaje, yanayomhusu. Sasa tuuchukulie msiba huu uwe wenye kutuunganisha, na tuuchukulie msiba huu ni wenye kuwaunganisha watu wa Zahara na wale ambao kwamba walikuwa ni wapenzi wa Zahara, kwa sababu inawezekana kuna wengine si Zahara lakini ni wapenzi wa Zahara. Sasa hivi imekuwa si rahisi hapa Tanga shekhe kuweza kutoka akenda kwa shekhe mwenzie akatimiza nusu saa, labda akamwalike maulidi. Ndio tulipofika.